Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, hello Tanzania, hello mwana Mwendokasi Online TV. HB Has Billion, of course ndo majina yangu, na naomba niukaribishe tena leo tuweze kuangalia kitu gani ambacho kimetrend zaidi kwa social media. Kama ni mara yako ya kwanza na huja subscribe kwenye hii channel yetu, fanya hivyo ili uwe wa kwanza pia kuwa unapata habari ambazo HB Has Billion nitakuwa nazileta kila itwapo leo. Tunaenda nchini Kenya moja kwa moja mpaka Mombasa. Kule tunakutana na msanii wetu Alikiba almaarufu kama King Kiba, Mfalme Kiba. E bwana, zile sherehe ambazo zilikuwa zinatarajiwa kufanyika muda so mrefu yakiwa amebakia masaa machache sana, basi mwanamuziki Alikiba anaenda kufanya hiyo sherehe Mombasa, Kenya, huko huko. Yep. Wakati zikiwa zimesalia saa chache sana kabla ya mwanamuziki Alikiba kufunga ndoa hapo jijini Mombasa, imebainika kuwa ametumia mamilioni mengi katika maandalizi ya sherehe hiyo. Mwandishi wetu aliyepo Mombasa, Mohamed Ahmed, anaripoti kuwa mapambo katika ukumbi huo ambapo sherehe hiyo itafanyika yamegharimu zaidi ya milioni 2 za Kenya, ambazo kwa wastani wake tu Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 40. Mpambaji wa ukumbi huo wa Diamond Jubilee ambao unakadiriwa kuwa na watu zaidi ya 1500 katika jiji hilo, ambaye pia ameweza kuongea na mwandishi wetu huku akiwa anaendelea na kazi yake, amesema kuwa amelipwa kiasi hicho cha fedha ambacho ni kikubwa ukilinganisha na aina ya mapambo ambayo wao wenyewe wameamua kuyachagua. Na Alikiba anayetamba na wimbo wa Seduce Me anatarajia kufunga ndoa hiyo leo hii na mrembo Amina ambaye pia ametokea katika mtaa wa Kongowe katika jiji hilo la Mombasa. Imeelezwa kuwa familia ya binti huyo ina mahusiano makubwa sana na ya karibu zaidi na mmoja kati ya watu maarufu nchini Kenya ambaye ni gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Hassan Joho. Pia amekuwa ni rafiki wa karibu sana na Alikiba. Jiulize, je, huenda yeye ndiye ambaye amefanikisha mahusiano kati ya Alikiba pamoja na Amina, ama Alikiba tu amefight yeye kama yeye mpaka kufikia level ya kuingia kwenye yale mahusiano ambayo wanayafanya kwa sasa hivi? Na inaaminika kuwa Joho ndiye ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa sana kumuunganisha Kiba pamoja na familia ya Amina, ambapo mara nyingi safari zake za mara kwa mara nchini Kenya mjini Mombasa hazikuwa za shughuli za kimziki tu, bali kuwa zilikuwa moja kati ya harusi hiyo kuja kufanyika mbeleni, ambapo sasa ndo tunaiita leo Bilhars Bilioni. Na kuambia kuwa harusi hiyo inatarajiwa kurushwa live moja kwa moja na moja kati ya vituo vya station za TV nchini Tanzania ambayo ni Azam TV. Moja kati ya watu ambao watatarajiwa kuhudhuria pale ni mheshimiwa mwenyewe gavana wa jimbo la Mombasa ambaye ni Ali Joho, pamoja na rais wetu wa awamu ya 4 kutoka Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Anatajwa kuwa miongoni mwa wageni ambao watakuwa pale, pamoja na watu wengine pia kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari, kutoka katika vituo vikubwa zaidi ambavyo vina nguvu nchini Kenya na nje ya Kenya pia. Bilhars Bilioni, nikaona yeah, this is the right time kuweza kufahamisha kile ambacho kimejitokeza pale na kile ambacho itaendelea. Nitaendelea kupa fununu kadhaa ambazo zitakuwa zinaendelea pale Mombasa nchini Kenya. Bwana, kama huja subscribe basi fanye hivyo, na kuomba ufanye hivyo kwa kubonyeza alama ya nyekundu ambayo inaonekana kwenye screen yako, kisha kitakuja kikengele pia kibonyeze na chenyewe. Baada ya kufanya hivyo, basi kila habari ambayo Has Billion nitakuwa nakiweka hewani, utakuwa moja kati ya watu ambao watakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Bilhars Billion, of course. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.